Usaidizi Sheba, mtoto wangu anaumia Sheba, nimetoka kuomba usaidizi tafadhali Sheba.
Wapi? Ulikuwa unaniita kwako unifanyie zile vitu ulinifanyia?
Akinaomba msamaha Sheba, nifanyaje ndio nisamehe Sheba?
Ah, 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 ah.
Aki tafadhali nisamehe, nifanyaje tafadhali?
Ah, ah, mi Judith usinishike. Tafadhali usinishike.
Ui, nisamehe, nisamehe Sheba, Sheba tafadhali nisamehe, nimetoka kutafuta usaidizi huko.
Usinishike mimi. Ni nini? Umetoka wapi? Ah, ah.
Mwanangu Sheba, Sheba mwanangu anaumia, tafadhali nisaidie, nisaidie tu, nisaidie tu kwa maombi.
Ni nini? Sasa mimi nitakusaidia aje Judith? Mimi naweza taka kukusaidia sana. Ah, ah, siwezi kuombea kwa sababu nilileta maombi kwako na uka Blood of Jesus, usinishike, usinishike Judith.
Ui, niombe, ui, niombe, ui Sheba tafadhali niombe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe Sheba, Sheba nisamehe, nisamehe,
Ah, ah, Judith, amka tu, amka Judith, amka, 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 lakini mimi siwezi.
nisamehe, nisamehe, ui, aki niombe, ombe, ombe basi, kama huwezi nisaidie, saidia tu mwanangu, saidia tu mtoto wangu tafadhali, kama huwezi nisamehe, aki nisamehe, nisamehe, naomba msamaha Sheba, najua nimekosa, nisamehe, nisamehe Sheba.
Ah, ah. Ah, ah, siwezi. Kwa nini? Judith, nilikuja kwako. Judith, nikaleta maombi kwako nikijua you are very. What if kama unataka kuninini tena? Martin, are you seeing this?
Oh, naomba msamaha, najua nimekosa.
Martin, twende tusaidie huyo mtoto.
Ui.
Hello guys, again, it's here your girl Shiba. Welcome to my YouTube channel again and again and again, guys. If this is your first time here at Shiba Mango channel, please guys remember to subscribe, like the video, share na usikose kudrop ka comment hapo chini. So guys, I know that mmewatch the previous video, nimetoka kwa Esther na nilikuwa nimeambiwa mission nyingine nafaa kuenda. So huku niko ni Kitengela. So guys, huku tuko Kitengela, me and my director Martin, na vile mnajua guys, no mission should be done off the camera. So tumesema tufanye ka video hapa kidogo, ingawaje kuna nini, kuna nyesha nyesha. Director Martin, you can show the people how weather iko huku. So kumekuwa kukinyesha tangu jana, so but tunashukuru Mungu ni mwema. Mvua yote ni ya Mungu, yote ni baraka na inaonyesha symbol of blessings kwa sababu mvua inakuja na mibaraka mingi mingi mingi. So guys, kabla vile mnajua ilivyo desturi yetu here people nini on Shiba Mango, mnajua tu ilivyo desturi, lazima tuombe kwanza ndio tuanze video yetu. Mfalme wa ajabu, tunakushukuru, tunakuinua maana wewe ni mkuu. Asante mfalme wa ajabu kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya upendo wako. Kaa nasi sasa na hata milele. Tunapoenda kufanya hii mission, mfalme wa ajabu, wacha ikuwe successful, mfalme wa ajabu. Wacha utukufu wako ukaonekane, jitukuze kupitia missions hizi, mfalme wa ajabu. Asante maana umetupatia kipawa na kibali, mfalme wa ajabu. Asante kwa ajili ya neno lako, mfalme wa ajabu. Asante kwa ajili ya miujiza zako, mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu, kaa nasi kuanzia sasa na hata milele. Tuongoze katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen, amen, amen. So guys, hapa kwenye tuko Kitengela na tumekuja guys, vile tu tulikuwa tunafanya mission ya Judith, so hatukuoneshana huku, lakini huku hii area ndio Judith anakaa, na staki anione kwa sababu Angel Akoth vile alikuja alikuwa ameniambia that iko mwanamke fulani amekuwa akienda through a lot of things zimekuwa zikihappen kwa maisha yake. Amelia sana sana sana, ako na mtoto, she's a lactating mother, ako na mtoto mdogo, mtoto wa miezi 2, na tangu azae huu mtoto amekuwa na complications mingi sana kwa mwili, na mtoto wake pia amekuwa na complications mingi mingi. Mtoto ako na miezi 2 guys, hata kitovu haijawahi kuanguka. You can imagine that. Mtoto wa miezi 2, kama mtoto anafaa kuangusha kitovu akiwa na either 3 days, ikikawia sana inakuanga a week or 2 weeks, si ndio Director Martin? Ya, kwa sababu mimi mtoto wangu akikuja ilikuwa na maissues mingi, so alikawia kuangusha kitovu but aliangusha ikiwa na wiki. So guys, you can imagine mtoto wa miezi 2 hajaangusha kitovu mpaka saa hii. Mtoto wa miezi 2 guys, you can imagine how that tough is. Na mtoto anashinda akilia kilia kilia, mama mwenyewe ni mgonjwa, matiti zimefura, hakuna vile ananyonyesha mtoto, na wanasema Vile Angel Akoth alikuja kwa ndoto akaniambia that hii yote ina happen kwa sababu ya hizo mauchawi za Judith, hizo mauganga, hizo mavitu aliinherit kutoka kwa mababu ya mababu ya mababu. So guys, tunaenda kurescue huyu mama atoke katika mikono ya shetani. Hizo vifungo zenye alifungwa, hiyo kuhangaika, mtoto kumlilia usiku mchana, mtoto anyamazi, mtoto kitovu imefura bado haijaanguka mpaka saa hii, yeye mwenyewe matiti zimefura, yani ako tu hivyo guys, anaendelea through a lot. Yani niliona kwa ndoto imekuwa so much pain into her life, imekuwa so much pain into her life, amekuwa akigo through a lot and a lot. So guys, tunataka tumuombe, na nimebeba weapons zangu kama ilivyo desturi. Weapons, you must carry your weapons. If you are going for a war, remember always to carry your weapons. Vile David alikuwa anabeba weapon yake ile ya nini inaitwaje hiyo, sijui vile inaitwa. So guys, lazima na mimi nibebe weapons zangu kama Biblia, my holy water na mafuta. So ndio tuende tukamrescue kutoka kwa hiyo bondage ya shetani. So guys, tuendeleeni tu kuomba, tuwashe moto. Hii content nataka tuwashe moto, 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 moto. Na sitaki kuwaste a lot of time hapa nje kwa sababu ya guys, Judith anaishi around tu, alikuwa anaishi pale kwa ile on compound. So na huu mama mwenye amefanyia hizi mambo ninajaribu kumpigia simu but ako mteja, lakini na feel tu it's around here. Sijajua kama ni plot gani specifically, sijajua ni gani, but acha tu nikae hapa. Mtulivu hula mbivu, na kazi ya Mungu haina haraka, inaenda systematically. Na kama niliambiwa hiyo mission nitaifanya leo, I will do it today, today. And no weapon formed against her life, against her family shall prosper. Na mume wake atarudi, mtoto atanyamaza, kitovu itaanguka na watakuwa sawa, matiti zitatulia in the mighty name of Jesus. You can just imagine wale wanawake wamezaa hapa nje. You can imagine vile inakuanga na uchungu, matiti, you just imagine mtoto hanyonyi kwa sababu hakuna maziwa, na she's only, kwa sababu nimesikia mtoto ni ya she's only 2 months old. You can imagine how the pain is, guys. You can just imagine the pain. So let's just try and pray for her. Let's pray for her so that kila kitu ikue poa, guys. Na sitaki ku waste a lot of time here, ni vile mvua ilikuwa inanyesha nyesha. So guys, nataka tu tuombe kabla tujaenda, vile ilivyo desturi yetu, tuombe, tuombe, tuombe. Sijui nitauliza kwa hii nini juu huku sioni plot ingine na naona tu hii ndio imefunguliwa. Sasa nitauliza tu kwa sababu sina picture vizuri sana, sina picture, na ye mwenyewe simu yake iko mteja, simu yake iko mteja. So I'm trying to call her but I'm not reaching her. So guys, let's just pray. Let's pray so that everything can be according to our God's will. Heavenly Father, we come before you this wonderful hour again, my Father, my Lord. Ulisema hauchoki wakati watoto wako wanapokuita mfalme wa ajabu. Wakati huu ninakuita mfalme wa ajabu, intervene in this mission. Tangulia mfalme wa ajabu, ukatangulie katika mission hii. Let it be successful as your will, my Father, my Lord. King of Kings, guide our paths. Weka maneno katika vinywa vyetu, mfalme wa ajabu. Weka mawazo yetu yaende kwako, mfalme wa ajabu. Acha tuenende na mapenzi yako, mfalme mkuu. Adonai, ninakupa sifa na utukufu, maana najua ushatenda na utaendelea kututendea katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu tunapoenda kukutana na yeye, mfalme wa ajabu, ukamponye, mfalme wa ajabu. Uponyaji wako wa kipekee uenende na yeye, mfalme wa ajabu. Kuwa na yeye katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza kinyume ya maisha Ya mtoto huyo, kinyume ya mama huyu, mfalme wa ajabu, yote ninayakemea katika jina la Yesu. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Ninapoingia huko, mfalme wa ajabu, wacha nikuwe nikiwaka moto, mfalme wa ajabu. Ndio nguvu za giza zilizo mahali hapo, zilizotumwa na ma spirits za mababu, mfalme wa ajabu, ziweze kuteketea zote katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, kuwa kiongozi wangu. Yesu, kuwa jembedari wangu, mfalme wa ajabu, kuwa malaika wangu wa vita, mfalme wa ajabu, tangulia katika jina la Yesu. Fight for us, my Father, my Lord. Fight with those who are fighting against our lives, my Father, my Lord. Fight for those who are fighting against the small baby's life in the mighty name of Jesus Christ. Ondoa wivu, ondoa chuki katika nyumba hiyo, katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Guys, I just feel like niko na moto, niko na moto. Nimesikia tu tuingie sasa. Ni wakati wa kuingia guys. Tuende tukaondoe each and every spirit. Washa tu moto hapo. Kwenye huko, just pray so that something will happen. Just pray guys. Pray, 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 pray. If you are prayerful, just pray. Ambia God kitu. Hizo nguvu za giza kinyume na maisha ya huo mtoto zote ziteketee katika jina la Yesu. Guys, just imagine a small child, a 2 months old baby, kitovu mpaka sahi haijakatika. Guys, let's just pray for them. Let's just pray for this family. Hizo nguvu zote za Judith, hizo manini zote zenye alikuwa anajaribu kufanya, let's just pray so that ziishe, ziondoke katika jina la Yesu. Kwa sababu guys, vile hata mnakumbuka hii story ya Judith, kabla tujaenda, wacha niwakumbushe kidogo. Judith alikuwa amenini, alikuwa na sijui niseme kama ni kuroga ama ni kufanya nini, kwa sababu ni inheritance za mauchawi. Sasa nitatumia tu hiyo jina, lakini Mungu anisamehe kama it's not the correct word to use. Judith alikuwa anaroga watu, na iko mwenye nilienda off the camera nikamsave kutoka kwa hizo majuju za Judith. So ndio maana alikasirika, akaniita kwake, akanidanganya kwamba yeye ni fan, amekuwa akinifollow, amekuwa akifanya nini. Ndio maana nilienda kwake, na juu si mission ya kwanza nimefanya off the camera, I decided to go to Judith's place. So vile nilienda nikianza kuomba, sijui ilikuwa ni demonic attack, nikasikia tu
Tafadhali, tafadhali Sheba. Kuja, tafadhali.
nini, ushindwe katika jina la Yesu, ushindwe katika jina la Yesu.
Tafadhali Sheba.
Martin, Martin, afadhali uzime hizi nini, twende turudi tu, turudi.
Uwe, Sheba, tafadhali. Uwe, tafadhali. Sheba, tafadhali, tafadhali.
Umetoka wapi?
Njoo unisaidie.
Umetoka wapi?
Tafadhali Sheba, njoo unisaidie.
Umetoka wapi?
Nisaidie, nisaidie. Sheba, mtoto wangu, Sheba, mtoto wangu.
Umetoka wapi?
Njoo unisaidie tafadhali.
Usinishike in Jesus name, usinishike.
Tafadhali Sheba. Sheba, tafadhali nisaidie.
Wewe ni uganga na uchawi na kunini.
Nisaidie, nisaidie Sheba. Sheba, nakubali.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Nakubali yote.
No weapon formed against my life shall ever prosper in the mighty name of Jesus.
Nakubali yote. Nakubali yote. Nakubali yote Sheba. Sheba, nakubali.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Sheba, nakubali. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Sheba.
Martin, twende.
Tafadhali Sheba, nisaidie.
Judith, umetoka wapi? Mimi usinishike na mauchawi zako.
Sheba, nimetoka kuomba usaidizi, natafuta usaidizi Sheba.
Wapi?
Mtoto wangu anaumia Sheba. Nimetoka kuomba usaidizi tafadhali Sheba.
Ulikuwa unaniita kwako unifanyie zile vitu ulinifanyia?
Akinaomba msamaha Sheba. Nifanyaje ndio nisamehe Sheba? Aki tafadhali nisamehe.
Mi Judith usinishike.
Nifanyaje tafadhali?
Tafadhali usinishike.
Ui, nisamehe.
Usinishike mimi.
Nisamehe Sheba.
Ni nini?
Sheba, tafadhali nisamehe.
Umetoka wapi?
Nimetoka kutafuta usaidizi huko. Mwanangu Sheba.
Ni nini?
Sheba, mwanangu anaumia. Tafadhali nisaidie.
Sasa mimi nitakusaidia aje Judith?
Nisaidie tu. Nisaidie tu.
Mimi naweza taka kukusaidia sana.
Kwa maombi. Ui, niombe.
Siwezi kuombea kwa sababu nilileta maombi kwako na uka Blood of Jesus.
Ui, niombe. Ui, Sheba, tafadhali niombe. Naomba unisamehe. Nisamehe.
Usinishike, usinishike Judith.
Nisamehe Sheba. Sheba, nisamehe.
Judith, amka tu, amka Judith, amka, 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 lakini mimi siwezi.
Nisamehe. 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 Aki niombe. Ombe, ombe.
Siwezi.
Basi kama huwezi nisaidie, saidia tu mwanangu. Saidia tu mtoto wangu tafadhali.
Kwa nini? Judith, nilikuja kwako.
Kama huwezi nisamehe, aki nisamehe.
Judith, nikaleta maombi kwako nikijua you are very, what if kama unataka kuninini tena?
Nisamehe. Naomba msamaha Sheba. Najua nimekosa. Nisamehe. Nisamehe Sheba.
Martin, are you seeing this?
Oh, naomba msamaha, najua nimekosa.
Martin, twende tusaidie huyo mtoto.
Ui, nisaidie.
Tuachane na huyu mwanamke.
Ui, ni mtoto wangu.
What if it's a trap?
Huyu ni mtoto wangu, msaidie tu.
Hata muonyeshe sura vizuri, muonyeshe sura vizuri ndio tumpeleke tukamsue.
Afadhali. Ui, nimekubali nionyeshe sura. Ui, nimekubali. Ai Sheba, tafadhali.
At least tukamsue Martin, kwa sababu what she did was very wrong na tukuwa na proof.
Tafadhali saidia mamangu. Tafadhali saidia mtoto wangu. Tafadhali.
At least sahii tunaenda kukuwa na proof.
Nakubali. Nakubali makosa yangu. Nakubali makosa yangu.
Mbona Judith unichape surely, unipige na hizo mapepo zako?
Ui. Sikupenda kwangu.
Ni kupenda kwa nani?
Sikupenda kwangu. Hii kitu inakuja tu peke yake. Huwa inakuja tu. Mimi sielewi. Hata sikumbuki kama nilikuchapa. Sikumbuki.
The devil is a liar.
Sikumbuki. Aki sikumbuki Sheba. Sheba sikumbuki yake.
Ah, Judith, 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 mi sitaki unipigie magoti.
Nisamehe. Nisamehe. Aki nisamehe.
Mimi si Mungu, mi si Mungu.
Tafadhali.
Ni nini mbaya na mtoto?
Tafadhali. Naomba tu nisaidie. Mtoto amekuwa wazimu.
Ati wazimu?
Mtoto amekuwa tu wazimu tu. Mtoto amekuwa wazimu. Aki naomba unisaidie.
Wazimu aje?
Mtoto wangu ni wazimu.
Blood of Jesus.
Ui, mtoto wangu amekuwa wazimu. Anakula takataka, anaokota vitu, anakula takataka. Mtoto mwerevu, mtoto alikuwa anaenda shule vizuri, mtoto wangu.
Sasa mi, hey, the devil is a liar.
Nisaidie.
Martin, are you hearing this?
Shiba, tafadhali nisaidie. Mimi hizi vitu mimi nashtukia tu imekuja tena.
Blood of Jesus. Ah, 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 ah.
Ui, nisaidie tu. Ui, Shiba tafadhali. Aki usiniache.
Ule mtoto mwenye uliroga, huyu mtoto wa miezi 2 wanaishi wapi?
Usiniache.
Hata niye nilikuwa natafuta kwake niende nikamrescue.
Nisaidie, nisaidie alafu nitakuambia mahali wanaishi.
Ah, siwezi kusaidia mimi.
Ui, tafadhali nisaidie.
Sio mimi nilikupatia laana.
Ui.
Sio mimi, ni Angel Akoth.
Aki niombe. Niombe. Niombe hata kwa Akota, aki tafadhali Akota aweza kanisa. Ui.
Ai, Judith, Judith amka, wacha kunipigia magoti haki.
Tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali nisamehe.
Judith, me I can do nothing about your situation. Mi haki siwezi.
Saidia mtoto wangu basi.
Ah, ah, haki siwezi.
Mimi kama huwezi nisaidia. Hii kitu huwa inashtukia tu inakuja tu peke yake. Unajua ni ile kitu nimeinherit kutoka kwa wazazi, kutoka kwa mababu zangu. Mimi sijui ni kwa nini huwa ina happen hivyo, lakini huwa inakuja tu peke yake tu ina happen.
Aje.
Mimi sielewi ni nini inafanyika, tafadhali.
Hey, Yesu, Yesu, haki Mungu wangu.
Sielewi. Kama unaweza nifanyia deliverance tafadhali nisaidie.
Ah, ah, deliverance siwezi kufanyia, siwezi kufanyia Judith.
Ui, nisaidie. Basi saidia mtoto wangu.
Siwezi.
Basi saidia mtoto wangu tafadhali.
Aki siwezi, nilipatiwa warning nikaambiwa tu mimi siwezi.
Tafadhali nisaidie. Saidia mtoto wangu kama huwezi nisaidia.
Aki siwezi.
Aki leo hata nimekubali onyesha sura yangu. Nimekubali onyesha sura yangu aki. Ni mimi hapa aki. Nilimchapa lakini sijui ni kwa nini nilimchapa. Hii vitu maneno mimi hata sikumbuki ilifanyika lini na ilifanyika aje aki. Tafadhali nisamehe tu.
Aki Judith.
Tafadhali nisamehe aki. Nisamehe.
Aki Judith, mi siwezi.
Nisamehe.
Nilipatiwa onyo, mi siwezi kusaidia aki.
Nisamehe Shiba. Shiba tafadhali nisamehe.
Aki siwezi.
Ona.
Aki pole Judith, lakini siwezi.
Ui, ui, tafadhali nisamehe.
Ako wapi mtoto?
Mtoto ndio huyu, acha nikimbie nimchukue. Wacha niende nimchukue mtoto wangu. Wacha nikimbie.
Martin. Martin, unaona aje tufanye? Martin. Surely tutafanya aje sasa? Hebu ona sasa hizi vitu. Martin, tufanye aje? Hiyo masaa ameendea mtoto. Tuende tukarescue huyo mama, sijui ni wapi, sijui ama tuende tu tutakuja hii mission kufanya next time. Martin, unanisikia? Kwa sababu ya hizi sasa vitu zenye ana nini. Guys, me I don't know what to do. Me I can't save her. I can't save her. Sio mimi nilimlaani. Sio mimi nilimlaani guys. Sio mimi, aki ni Angel Akoth. Na I was given a very clear instructions that I should not, guys, I should not rescue her kwa sababu it wasn't me, ni yeye alifanya hizo vitu na ni yeye alichezea Holy Spirit. So anyone mwenye anachezea Holy Spirit hawezi kuwa saved. Kwa hivyo Martin, wewe tutoke mbio, tutimue tu mbio. Mimi sitaki anything to do with her, sitaki story zake. Martin, unanisikia vile nasema? Sitaki story zake. Wewe twende, mimi sitaki, sitaki.
Ndio huyo anakuja.
Anakuja. Martin, unajua tungetoa tu mbi, aki tungetoka tu mbi aki Martin. Juu sasa mimi nitafanya nini? Mi I can't. Aki siwezi, siwezi. Mtoto amejifunga carrier bag. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Hebu mtoe hiyo kitu.
Hapana, hiyo kitu siwezi toa.
Ameishika.
Ah, siwezi toa.
Hebu mtoe tuone.
Shiba tafadhali. Ui, siwezi toa hii. Hii kitu siwezi toa. Siwezi toa.
Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Ui, siwezi toa. Ui, tafadhali Shiba.
Blood of Jesus.
Nisaidie. Nisaidie. Aki, nisaidie.
Anaitwa aje?
Nisaidie.
Nisaidie, nisaidie.
Anaitwa aje?
Anaitwa Mary, Mary, anaitwa Mary.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hebu muache, muache, muache tuone ni nini anafanya. Ni violent, anachapanga watu.
Ah! Atakimbia naenda haribu vitu.
Blood of Jesus. Ulikuwa umemfunga? Unamfunganga?
Huwa namfunga nikitoka. Sasa namfunga.
Hey, my mama.
Ui, ui, ui.
Oi, Jesus.
Usi.
Martin, tumuombe ama tufanye nini? Hebu muachilie, muachilie kwanza.
Ui, ui, tafadhali. Ui, ui. Gai, Sheba tafadhali ataenda. Ataenda. Ui, nisaidie tu.
Sasa tutafanya nini? Aki siwezi muombea Aki.
Nisaidie Aki. Ui, Aki nisaidie.
Ai, Aki siwezi muombea.
Ui, Aki, nisaidie Aki.
Sasa tutafanya nini?
Ui, Aki muombe tu.
Mungu wangu, nitafanya nini?
Muombe tu.
Nitafanya nini?
Atulie Aki. Muombe, muombe Aki.
Nitafanya nini?
Muombe. Ndio atatulia.
Hebu muweke akae, anaweza kaa chini. Hebu muweka.
Nisaidie tumweke. Nisaidie Aki. Nisaidie tumweke.
Kaa chini hapa.
Nisaidie.
Mary, Mary.
Nisaidie.
Mary, Mary, kaa chini, kaa chini, kaa chini hapa.
Kaa chini.
Kaa, hebu kaa.
Ui, ui, tafadhali nisaidie Aki.
Kaa, kaa, kaa chini. Kaa chini.
Nisaidie, nisaidie Aki. Aki Sheba ametulia, ndio ametulia Aki.
Amekaa ametulia.
Msaidie Aki, ametulia.
Anakula carrier bag.
Ah, tafadhali msaidie.
Jesus, ameanza kukula, hata kukula, hata kukula.
Wacha, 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 wacha.
Anakula nini? Hebu mtoe hii kitu. Mbona hataki kutolewa hii kitu?
Hii kitu haiwezi toa. Hawezi toa. Unaona hawezi toa. Hawezi toa. Siku tatu hajaitoa. Hii kitu hajatoa siku tatu.
Blood of Jesus.
Aki, hajaitoa.
Blood of Jesus.
Msaidie tafadhali. Nisaidie tafadhali.
Holy Ghost fire.
Nisaidie.
Holy Ghost fire.
Nisaidie tafadhali.
Martin, I can't help this.
Nisaidie. Nisaidie.
I won't be able, Aki.
Tafadhali, Aki, tafadhali. Tafadhali Sheba.
Aki, I won't be able.
Tafadhali.
Lakini ningependa sana lakini siwezi weza Aki.
Sikupenda kwangu. Ui, tafadhali nisaidie. Ui, tafadhali nisaidie.
Aki ningependa sana.
Nisaidie Sheba.
Ningependa sana.
Tafadhali nisaidie.
Ningependa sana.
Aki nakuomba tafadhali.
Aki ningependa sana.
Juu ya mtoto wangu tu tafadhali. Tafadhali basi ni mimi uniwekee mimi mtoto wangu asikuwe hivyo.
Sasa unajua sio mimi nilimweka Aki, sio mimi nilimweka.
Aki, sikupenda kwangu Aki. Ui, ui, no. Ui, ui, ui.
Blood of Jesus.
Tafadhali nisaidie. Nisaidie Aki. Sheba tafadhali nisaidie. Sheba.
Blood of Jesus.
Sheba tafadhali nisaidie Sheba.
This was serious.
Aki.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Sheba tafadhali nisaidie.
Oh my God.
Tafadhali Sheba.
Oh my God. Jesus, Jesus.
Nisaidie.
Hey, nitakusaidia aje mama?
Aki niombee tu. Niombee tu.
Aki siwezi kuombea.
Nimetoka huko kutafuta maombi.
Ni ulichezea Holy Spirit, Aki siwezi kuombea.
Si mimi.
Aki siwezi kuombea.
Si mimi. Si mimi yake.
Aki siwezi kuombea.
Si mimi yake. Si mimi yake. Si mimi. Aki nimekwambia zinafanyika tu, mimi hata sijui ni kwa nini huwa inafanyika hivyo. Mimi hata sielewi ni kwa nini huwa inafanyika hivyo. Ikishafanyika tu ndo nakumbuka kitu kama hiyo imefanyika. Lakini sijui wakati huwa inafanyika hata akili yangu hata haikuwagi hapo. Tafadhali nisamehe tu. Unajua hizi vitu za aki sijui. Sijui imetokea wapi.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Sijui Aki. Tafadhali nisaidie. Tafadhali, tafadhali nisaidie.
Aki unajua naweza pata laana.
Tafadhali, tafadhali nisaidie Aki.
Wewe umeitikia kukua wazimu.
Nimekubali, nimekubali. Bora mtoto wangu akuwe ako sawa. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali.
Jesus.
Bora mtoto wangu akuwe ako sawa.
Blood of Jesus.
Tafadhali nisaidie. Nisaidie. Ui, nisaidie. Aki. Hata afadhali unirudishie mimi. Aki. Mtoto wangu lakini akuwe sawa.
Jesus.
Unisaidie Aki Sheba tafadhali.
Mbona anakula carrier bag na huko chini? Naona tu anakula nini?
Imekuwa ikifanyika hivyo. Imekuwa ikifanyika hivyo. Siku tatu saa hii imekuwa ikifanyika hivyo. Tafadhali nisaidie, nisaidie, nisaidie Aki.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Nisaidie.
Aki Judith ningependa sana.
Nisaidie. Uye nisaidie.
Aki hata nilikuwa naenda kuhudumia huyu mama mwenye ulirushia uchawi huu wako na mtoto wa miezi 2.
Uye nisaidie. Nisaidie Aki. Nisaidie. Mimi nimekwambia mimi hata sijui kama wanafanya kitu kama hiyo. Sijui hata kama mimi kitu kama hiyo inafanyika Aki, mimi sijui. Aki sijui.
Aki sasa si
Naomba Aki unisaidie Aki.
Aki hata kulia Judith, hata mimi sasa utafanya nianze kuwa emotional.
Woi. Woi. Woi nisaidie Aki.
Ay, my God, my God, my God, My God.
Woi nisaidie Aki.
Aki Martin, Martin, twende tu, twende tu Aki.
Saidia mtoto wangu Aki. Nisaidie. Aki tafadhali usiende uniache. Tafadhali usiende uniache hivi Aki Judy tafadhali.
Sasa mimi nitafanya nini Aki?
Nisaidie Aki Judy, nisaidie.
Aki siwezi Aki.
Aki tafadhali nisaidie.
Blood of Jesus, blood of Jesus.
Nisaidie tafadhali.
Hii ni laana kutoka kwa Angel.
Na
Aki ni laana, mimi siwezi toa.
wewe niombe.
Siwezi toa.
Niombe tafadhali, niombe. Niombe. Hiyo laana ishe Aki, niombe. Aki niombe laana ishe tafadhali.
Blood of Jesus.
Oi, niombe.
Blood of Jesus, blood of Jesus.
Niombe. Oi, oi Shiba niombe tafadhali.
Martin, niwaombe.
Nimekwambia nimefanya.
Niwaombe. Sawa Martin.
Oi, oi, nisaidie, nisaidie.
Aki.
Nisaidie tafadhali. Oi, nisaidie.
Sawa.
Natamani kuona mtoto wangu akiwa sawa.
Aki mimi sipendi kuona mtu akilia.
Oi, oi, nisaidie.
Nyamaza basi, nyamaza basi.
Oi, nisaidie. Nile uchungu niko nayo Aki, tafadhali nisaidie.
Blood of...
Oi, oi, wacha ni sasa aongei.
Anaongea.
Aongei siku hizi. Aongei. Ni hivyo tu ndo vile anaongea, mimi hata huwa sielewi kitu anasema. Ni hivi tu ndo vile anaongea. Hata sielewi kitu anasema.
Hey.
Oi, tafadhali nisaidie.
Sawa. Aki Mungu nisamehe, Aki mfalme wa ajabu nisamehe.
Oi, nisaidie.
Nirehemu mfalme wa ajabu, nisamehe mfalme wa ajabu.
Nisaidie.
Yesu ninakushukuru, ninakuinua maana ya huyu mtoto. Ninakushukuru mfalme wa ajabu kwa ajili ya familia hii, mfalme wa ajabu. Mfalme mkuu, ninaleta mtoto huyu mbele zako mfalme wa ajabu. Yesu wewe muweza yote, mponya magonjwa zote, mfalme wa ajabu. Yote ninayakemea katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ukaondoe laana hii katika jina la Yesu. Yesu ukaondoe laana hii katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ukawafungua katika jina la Yesu. Ukaondoe laana hii katika jina la Yesu. Ukaondoe laana hii katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, rehemu familia hii. Mfalme wa ajabu, rehemu mtoto huyo. Mfalme wa ajabu, tembelea familia hii. Mfalme wa ajabu, rehemu familia hii. Yesu kaondoe kila laana, mfalme wa ajabu. Yesu wewe ndio mtoa laana yote katika Yesu. Judith, kumbuka, mwiba wa kujidunga hauna pole na msiba wa kujitakia hauna kilio. Wewe ndio uliyejitakia msiba huu na sasa imekupata. Uliita mtumishi wa Mungu kwako ukijua vyema kwamba hautaki maombi. Haukuzingatia afya yake, haukuzingatia maisha yake na haukuzingatia maisha ya mtoto wake. Sasa leo kimekupata, lazima utalipia kisasi. Shiba ana roho safi sana. Shiba ni mtulivu, ni mtu mpole sana na ana roho rahisi sana. Alitaka kukusaidia lakini hawezi kukusaidia. Ni mimi ndio niliyeweka hiyo laana na nilisikilizana na baba yangu kabla niweke laana hiyo. Kwa hivyo hakuna namna na vile unaweza ukasaidika kutoka kwa Shiba. Nimekuja kupeana onyo. Martin, Shiba akija, mwambie muondoke hapa sasa hivi. Wachana na Judith. She must face the wrath of God. That was God's instruction and that is the desire of our Lord. So let her bear the pain. Lazima ajue kwamba watumishi wa Mungu hawapaswi kuchezewa, na yoyote atakayejaribu kufanya hivi, hii ni onyo kubwa sana. Hii ni onyo kubwa sana. Be warned, be warned. For Shiba is a servant of God. No one should do this to her. Kai, Martin, ni nini inaendelea? Ni nini Martin? Martin. Martin, nilikuwa nasikia kunyongwa. Nini mbaya na hawa Martin? Twende, twende. Twende. Twende, twende Martin. Twende. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Hey, Jesus, Jesus, Jesus. Martin,